Asubuhi, mchana, jioni, niko Mwakirunge TV, napata habari tendeti, michezo na burudani kali, tena napata chakula cha uzima, yani mafunzo ya dini. Mwakirunge TV, Mwakirunge TV, Mwakirunge TV, Mwakirunge TV, creativity, innovation and research.
Hujambo mtazamaji wa Mwakirunge TV, tunakuletea uchambuzi wa magazeti nakala ya 4 ya gazeti letu la Sauti ya Mwakirunge Mwamko Mpya, tukiwa katikati ya Mwakirunge karibu na Mwakirunge Primary hapa. Nikikuletea uchambuzi huu ni mimi Joel Mlala
Na Edward Mashamba.
Karibu. Nakala yetu ya 4 Sauti ya Mwakirunge. Tukiangalia ukurasa wa kwanza tunaona kichwa kikuu kinasema milioni 11 zilizotengewa barabara Mwakirunge za fujwa. Na katika ukurasa huu tunaona vipande viwili vya barabara, ambapo barabara ya kwanza ni barabara ya Mombasa Kaloleni kupitia Mwakirunge wa msimu wa mvua. Barabara hii iko vibaya sana. Na katika sehemu ya pili ya ukurasa wa kwanza tuko na barabara sehemu ya Mazombani ambapo tunaona barabara imepasuka kwa sababu ya mvua kubwa iliyonyesha. Na katika ukurasa wa kwanza pia sehemu ya chini kabisa tunaona kwamba kuna mstari unasema coming soon Mwakirunge Live Radio. Kwa hivyo hii ni kwamba kuna matayarisho kabambe kwa ajili ya kuleta redio katika sehemu ya Mwakirunge. Mwenzangu Edi.
Pia katika upande wa pili wa gazeti tunaona afueni kwa wasichana wa Mwakirunge. Habari hino yasema shirika moja lisilokuwa la kiserikali la tunuku wasichana na mama katika eneo la Mwakirunge na vitu vifuatavyo. Hapa tunaona pana sabuni, tunaona pana miswaki. Kwa hivyo shirika la Action Aid limetunuku wasichana wa Mwakirunge.
Katika ukurasa wa pili tunaona mwandishi wetu Enoch Mrenje anazidi kuongea kuhusu barabara, jinsi taswira ya barabara hapa Mwakirunge ilivyo mbaya. Katika ukurasa wa tatu kuna kichwa kinasema soko huru laingia Mwakirunge, na hii inasema kwamba juhudi za kuimarisha uchumi zinaonekana kupigwa jeki baada ya mradi soko huru kupigiwa upato. Mara nyingi tunaona kwamba watu wa Mwakirunge wanapotaka bidhaa za sokoni basi inawabidi waende kule mjini Marikiti na hata Kongowea ili kupata vitu hivi, na hii husababisha gharama kubwa katika vitu vile. Na tunaona kwamba jamii yenyewe imeanzisha mradi wa kuleta soko huru, na hii mradi kama huu basi ni jukumu la kaunti ya Mombasa kufanya jambo hili, lakini tunaona kwamba kaunti kwa kiasi fulani imezembea. Hivyo basi wanajamii wenyewe wamesema kwamba tutaweza kuanzisha soko huru. Na tukiangalia katika vitabu vya fedha za kaunti tunaona kwamba Mwakirunge kulitengwa katika mwaka wa kifedha 2020 2021 kuna milioni 20 ambazo ziliweza kutengwa kwa ajili ya mradi wa soko, ama kwa lugha nyingine tunasema sale yard. Kwa hiyo fedha hii hatujui kama imeenda wapi, lakini hivyo hivyo jamii imeamua kufuatilia mradi huu.
Pia katika ukurasa wa tatu tunaona vijana mstari wa mbele kuzuia corona. Ripoti hii imetayarishwa na Edi ambapo inasema vijana katika shirika la kijamii almaarufu Mwakirunge Youth CBO wachukua hatua kuhamasisha jamii kuhusu janga la corona na dhulma za kijinsia. Hino tunaona vijana hao wameenda sehemu tofauti tofauti kule Manguja na kupatisha wanajamii hamasa kuhusu corona na janga la dhulma za kijinsia.
Tukiendelea mbele katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Sauti ya Mwakirunge ni kuendelezwa kwa kichwa kikuu cha gazeti hili kwamba milioni 11 zimezama katika barabara Mwakirunge. Tunaona kwamba wadi ya Mwakirunge tunapotazama barabara zake hasa msimu wa mvua tunapata barabara ni mbaya, lakini tunapoangalia katika vitabu vya kifedha vya kaunti tunaona kwamba kuna milioni 11 katika mwaka wa 2018 2019 ambapo milioni 11 zilikuwa ni zinafaa kuimarisha barabara za Mwakirunge, lakini kinyume na tunavyotarajia tunaona katika wodi nyingine tunaona barabara zimewekwa kabro ama hata maram ama hata angalau mawe, lakini Mwakirunge tunaona kwamba mambo ya barabara yameachwa nyuma. Katika sehemu vile vile ya ukurasa wa 5 tunaona kwamba zawadi murwa kwa kituo cha kijamii cha Mwakirunge TV, ambapo hapa tunaona kwamba shirika la kijamii la Mwakirunge TV limepokea kifaa muhimu, na hii ni kamera, ambapo kiongozi wa shirika hili Bwana Joel anasifia kamera hii na jinsi wamepigwa jeki katika kazi yao ya kuangazia masaibu ya jamii hii.
Pia mwisho kabisa wa gazeti hili tunaona Mwakirunge TV wakishirikiana na Dogo Digital Cyber wamepeana ofa kubwa kwa mkazi wa Mwakirunge ambaye yuko tayari kujiunga na chuo cha Computer Studies kwa gharama chache 1500 pekee. Kwa hivyo mtu yote kama yuko amemaliza kidato cha 4 ama hata darasa la 8 anaweza jipatia mafunzo haya ya kompyuta hapo Dogo Digital Cyber ambayo inapatikana Marimani. Pia mwisho wa uchambuzi huu unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii, barua pepe mwakirungetv@gmail.com, Twitter unaweza tupata @mwakirungetv, Facebook Mwakirunge TV, YouTube Mwakirunge TV, WhatsApp namba unaweza tupata katika 0726124934, au unaweza kututumia ujumbe au unaweza kutupigia kwa 0726124934. Asante.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwako mtazamaji wa Mwakirunge TV kwa ajili ya support ambayo mnaendelea kutupatia. Na mwisho kabisa tungependa kutoa shukurani zetu za dhati kwa editor wetu wa gazeti hili ambaye ni Daniel Mangi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.